Tulionana lini what when was it?
I think last year ama last year but one.
When was it?
But one ukiniambia mbla ya black. Unakumbuka hiyo story?
Nimekumbuka.
Bado unaendelea nayo.
Niko tunayo.
Wewe mbona katika nimeingia motion yenye sikuwa ndani.
Hivyo.
Ati mbla ya black lazima ingonge wiki.
Ah.
Hiyo inakuanga
Lakini siku hizi mnapitisha.
Hiyo ni ya black tu.
ya black, ati black.
Ah, tupitishi inagonga wiki hapo, tuko sawa hapo.
Mnasema ya black
Wiki.
wiki ni less ama ndio the minimal ama ndio.
We wiki hapo tu.
Sasa ikishamaliza wiki unaingonga perfume.
Ah,
Unaendelea kusonga nayo.
so hii ni mademu wa kienyeji ama mademu wa Nairobi ama ni wote?
Mandemu wote. Mbla za black.
Eh.
Si mbla zote by the way. Si ya white pink, ya black.
Si mimi nasikia lazima iko imetoka nini hapa ndio basi mjue kuna kale na kanatoa kachuma hapa.
Kale kachuma.
Hako tunatoanga mapema mapema siku hizi.
Kachuma kana kundunga ndunga. Anauta tuchuma tunaletanga nini heshima ndogo sana. Kanaweza kundunga kakutomboe maziwa imwangike.
Ah.
Ah.
Kuna watu haya tunakuanga na heshima ndogo. By the way tunapitianga vitu ngumu sana. Ni
Ni nini ingine mademu wamepitia yenye ni mbaya? Okay, now we've talked about, so wanaweza dungwa. Kitu ya pili mademu hupitia yenye lazima tuwahurumie, tukuheshimu wanawake because they go through so much. Ni nini ingine mnapitianga?
Kunyimwa fare.
Ay.
Ni ukweli by the way.
Nyinyi wakati mnatunyimanga?
Hiyo kitu inatustressingi.
Ina tu stress. Unajua tunafaa ni kama ni haki yetu kukula fare.
Ah?
Kukula fare, wacha nikwambie Dr. Ofweneke. Ni kama family planning. Huwezi pata mimba. Labda mimba ikupa ama ni aje, si ndio?
Nikupate kabisa.
Huwezi pata mimba.
I support you.
The most I conversation is useless.
Fair.
The most fair umekula Mwende ni ngapi?
Madhau. Unajua
Wewe ni high class.
ni madhau. Unajua by the way, zingine ni hesabu tunapiganga Dr. Ofweneke. Wacha nikupigie tu ka hesabu simple uone kama utajustify.
Nasikiza.
Imagine jamaa amekutumia 300 uende. For example tuseme amekutumia distance ya 500 uende. Unaangalia unaona nikifika huko nitanunuliwa chipo ya so na so.
Kwa hivyo unakula chupa ya so.
Si usikie kwanza, kwani wanaweza nunua yenye imepita hapo?
Okay.
Wewe unacheza na wanaume.
Okay, sawa, pole. Pole.
Unaangalia unaona atanunua chipo ya so na sonda ya sonda ni 80.
Ehe.
Hiyo ni 180.
Hiyo ni 180.
Si nijipange na hii 500.
Ai. But wewe unaweza rudisha. Tuseme ulikuwa ukuje alafu usikuje na nilikuwa nishatuma fare.
Inalingana na sijui kuna watoto
Una
Eh? Kuna watoto, kuna watoto.
ama, lakini sinaweza tumia lugha nzuri.
Eh, unaweza code. Eh.
Inalingana na ngemi ya mtu.
Eh.
Kuna ingine hata unaweza njilipia.
Ah. Basi unajuaje na hujafika? Oh, kwa hivyo hii ndio siri, hii ndio siri na mtu ambiage.
Ai.
Eh?
Yeah, kuna ingine hata unajipeleka na hata unaenda kama umenunulia nini energizer, mkombelo, njugu. Kuna ingine tu.
Mbona mfundishi wasichana wengine hii mambo? Mbona wengine wanakuja tu kututoanisha, sisi ndio wanatutoanisha.
Wewe ukiwa njama mpoa utatritiwa.
Ume go through heartbreak, Mwende?
Yes, of course. In fact, si sasa niko na watu wawili by the way.
Na nani? When watoto wawili?
Yeah, it has been long by the way.
Yeah, guy.
Tumeonana MBC before COVID.
Eh.
Tulikuwa na wewe MBC. MBC nilikuwa na mtoto mmoja.
Yes, hiyo nilikuwa najua.
Si unakumbuka?
So wakati wa COVID uli perform show.
Sasa pana tuliambiwa stay at home, si ndio? Kwani sasa tulikuwa tufanye nini ingine? Tulikuwa tufanye nini ingine?
So now you're married.
Now yeah, I'm married.
Eh.
I have now two kids. So ndio nilikuwa nakwambia ule mtoto wa kwanza. You know mwenye nilipata na yeye alikuwa na alinitumia mimi nilikuwa kama specimen. So alikuwa anataka kujua.
I'm not supposed to laugh.
Alikuwa anataka kujua kama ako sawa. So akaangalia akaona mimi niko sawa, akasonga.
Na ukabaki na mtoto.
Si ndio?
So huyu wa pili condition hii ilikuwa favorable.
Sasa huyu wa pili huyo it was favorable juu tuliambiwa to keep distance, lakini sisi we did not obey.
Eh.
We did not keep the distance.
Whatever happened, happened.
And then things happened and here we are.
What is the most beautiful thing about being a mom? What is the most beautiful thing for you about being a mom?
You know, being a mom inakupatianga another reason to your life. Because unaangalianga watoto unaona huyu mtoto anjui mtu mwingine kwa hii dunia. Ni mimi nimemleta.
So I have to work hard, nijue chenye atakula, nijue vile atasoma, nijue penye atalala. So hiyo that thing, it keeps you going and alafu inakufanya ukuwe strong.
Every single day.
Yeah, every single day. Alafu wanaku encourage wakati tu unaitwa mom, unaona, hey, so I'm a mom. But unajua mtu anjuangi akikua.
Uh-uh.
Unjuangi ati miaka inaenda. But sasa ukisikia unaitwa mom, kwanza sasa una imagine unaitwa mom na wawili.
Wawili.
Si unaona?
Mam, mam.
Yeah, inakufanya hata you are growing, you are becoming that woman. Yani mpaka unasikia ni sasa nasikia ni kama anaweza asimama senator nini, women rep.
Ya kukuwa mama.
Yeah, it gives you that feeling, that kind of feeling.
That's great.
Nice.
Nice.
Let's talk about you and comedy.
Me and comedy.
Miaka ngapi sasa sahi?
I think it's 5.
5.
Yeah.
From wakati wa, was it Top Comic?
Yeah, Top Comic when I started.
Eh.
Yeah. Yeah.
No, because nakumbuka ukianza ulikuwa that time you were very young, eh?
Yeah.
Ulikuwa kama how old?
I think I was 24, 24.
Were you scared?
Lakini wewe unanifanyia nini? Unajua tufai, unajua kuna watu hapa hivi wanahesabu miaka yangu. Ati kama hiyo wakati alikuwa na 24 saa hii. Eh? By the way, wacha nikwambie, do you know si unajuanga mi I'm the only surviving slay queen from Ukambani.
Amefika.
Hiyo najua. Na umekaa strong.
Si yeah, si
Sijui hao wengine unawekeanga kamote.
wengine
Because hawatokeangi, hatujasikia sile mwingine after wewe.
kitu iko, that's why I'm the only surviving slay queen. Wengine hawaku survive. Hawaku survive, sasa ni mangeusi, mandiva, wengine wanajiita sijui wanajiita aje hizo mayengs.
Sasa wewe ndo queen, sasa wewe ndo mtetezi wa vienyeji.
The only surviving na unajua lulu moja ya maslay queen. Sasa mwenye ananikaribia saa hii tuna ni Ambale.
Ah.
Ni ukweli by the way.
So uko mbele ya Ambare.
Nani saa hii alisha nani Vela saa hii.
Lilian Muli. Ah.
Saa hii by the way si ako na mimba ingine. Ai, Vela saa hii. Sasa mwenye tunapelekana ni Ambale.
Na nani? Syokau Justina.
Justino Syokau. Ah, huyo ni prophet 2023. Huyo kazi yake tu ni kutambili. Lakini sijui mbona akitambili mambo inakuanga mbaya.
Ladies and gentlemen, this is John for tonight, of course, with Mwende. We'll see you after.